Mimi kwa jina naitwa Experience Kijogori Kasigwa. Kwa kiufupi tu mke wangu mimi niliamua kumwachia, nikamsapoti, nikamshauri, nikamwambia kwamba chukua fomu ukajaze uwe kiongozi, na ni kweli alinisikiliza kwa utiifu na akajaza na akawa kiongozi. Wengine wanaume wananichukuliaga tu ya kwamba mimi labda nina upungufu kidogo nina nini, lakini mimi niko mzima na mke wangu namuona hana mapungufu, yuko vizuri kabisa. Faida inakuwepo, faida ipo. Kwanza mke wangu akipata chochote lazima anishirikishe. Kwa hiyo sasa faida ipo, hata yeye mwenyewe anachangamka, yuko vizuri, amenenepa. Kwa hiyo sasa faida mojawapo ni hiyo, na yeye waga anasema kweli Mungu alinipa mwanaume ambaye ananisikiliza, ananielewa nilioana. Mimi nawashauri wawe kipaumbele, wakae na wake zao, waambie mama, na wewe unaweza. Chukua fomu, ukishachukua fomu jaza, alafu wasisikilize wanaume wengine ambao wana mtazamo ambao si sahihi, ya kwamba ukimwachia mwanamke ataenda kwenye uhuni, sijui atafanyeje. Hapana, mwanamke anajilinda yeye kama yeye, na yeye amepewa akili ya kutambua jema na baya. Kwa hiyo sasa waachie wanawake, na wao watapata nini? Watapata amani majumbani mwao.